E bwana, mimi natumai uko vizuri kabisa popote pale unafuatilia PPP TV. Natumai pia Jumatatu yako inazidi kuendelea vizuri. Hii hapa ni E News, naitwa Mr. WJ. Karibu sana, inabidi nikusogezee baadhi za taarifa ambazo unapaswa kujua kuhusu burudani, sio eh? Sasa nakurudisha nyuma kidogo, wakati ambapo Zuchu anatoa au ametoa nyimbo zake za mwanzo chini ya record label ya WCB Wasafi na kufanya vizuri. Aliandamwa kwelikweli na tuhuma za kuwa anapata mafanikio hayo kupitia mgongo wa Diamond Platnumz mwenye lebo hiyo, sio? Baadaye akaja kumshirikisha Diamond kwenye nyimbo zake mbili, nazungumzia Cheche pamoja na Litawachoma, ambazo zilifanya vizuri kwelikweli hata kuliko zile ambazo alikuwa ametoa hapo nyuma. Hata hivyo, Zuchu ameonyesha kwamba sio msanii wa kubebwa kufuatia kuachia wimbo Sukari ambao umefanya vizuri kuliko hata zile alizofanya na CEO wake au boss wake Diamond Platnumz. Video ya wimbo huo imeweza kupata watazamaji milioni 46, tunamzungumzia au tunazungumzia YouTube. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia wasanii ambao wanapiga views YouTube, waulize bwana, kufikisha views milioni 46 ni kusema kitu gani? Huku video za zile nyimbo alizofanya na Diamond zikiachwa nyuma kabisa licha ya kutangulia kutoka. Kwa hiyo unaweza ukaona gap ambayo ipo hapo katikati. Cheche mpaka sasa hivi na watazamaji milioni 23 na Litawachoma tayari imefanikiwa kupata watazamaji milioni 18. Da, sio mchezo. Huyu mtoto amekuja na kasi fulani hivi ambayo inashangaza kweli kweli. Hivyo basi Zuchu hajabebwa na Diamond bali amesindikizwa, kwa maana kwamba anaonyeshwa njia alafu yeye anaendelea na safari yake hadi kuweka kufikia au kuweza kufikia mafanikio ambayo tunayaona leo hii hapa. Sasa nataka tuzungumze kitu fulani hapa. Sasa ukitaka kujua kwamba waliobebwa na Diamond Platnumz ni kina nani au waliofanikishwa, naweza nikasema hivyo, na Diamond Platnumz, yani kivyovyote vile ambavyo wewe kama mtazamaji utaiweka fresh, lakini mimi nataka tuangalie takwimu, tuangalie numbers vizuri kabisa kwa kutumia kigezo hicho cha kusema kwamba mtu fulani kalibeba mtu fulani fulani. Nataka uielewe vizuri kwamba ukweli ni kwamba Rayvanny na Harmonize, by the way Harmonize alitoka WCB, inaweza ikaonekana vizuri kabisa kubebwa na Diamond kwa sababu wameshindwa kutengeneza ngoma kubwa peke yao zaidi ya zile walizomshirikisha Diamond Platnumz. Sijui kama tunaelewana kufikia hapo. Ukiangalia vizuri Zuchu, nimekupa takwimu zake, ikawa nakwambia kwamba Zuchu yeye pamoja na Sukari yake amepiga hatua kubwa sana na akageuza ile issue ya watu au kauli ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba alikuwa anabebwa na Diamond Platnumz, wakati ambapo yeye ametoa singo yake ambayo pia imemzidi au imezizidi kabisa zile midundo ambazo aliachia na Diamond Platnumz kule nyuma. Kwa hiyo unaweza ukaona ile gap ambayo ipo kati ya Sukari, Cheche na Litawachoma ambazo pia alimshirikisha boss wake, sio? Sasa video ya wimbo wa Harmonize, nataka tuende kwa step kabisa. Video ya wimbo wa Harmonize Kwangaru imefikisha views milioni 83, kwa maana kwamba 83 million views, alafu bado milioni 30, huku wimbo wa Happy Birthday aliyofanya pekee au peke yake ukiwa ndio wenye mafanikio makubwa, ukiwa na views milioni 31. Pia Rayvanny nyimbo zake mbili Tetema na Mwanza alizomshirikisha Diamond ndizo zimebamba zaidi, kwa maana kwamba zimepata mafanikio makubwa sana kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Kwa hiyo unaweza ukaona hana ngoma kubwa zaidi ya hizo. Tetema views milioni 57 na Mwanza views milioni 48. Kwa hiyo watu ambao wanasema kwamba Zuchu kabebwa na Diamond, unaweza ukaangalia ile gap. Yaani Zuchu amekuja na singo yake ambayo imepiga views nyingi sana hata kushinda midundo au ngoma au projects ambazo alifanya na boss wake Diamond Platnumz, Litawachoma pamoja na Cheche. Na ukiangalia kwa upande mwingine Rayvanny pamoja na Harmonize, ukiangalia nyimbo ambazo wamekuwa wakitoa solo projects hazijapiga zile views ambazo wao wenyewe walipiga wakati ambapo walishirikiana na boss wao Diamond Platnumz back in the days. Wewe kama mfuatiliaji wa burudani hii hapa, sijui unaichukuliaje? Achia maoni yako kupitia sehemu ya comments na subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati.